Katika studio tutakuwa naye Mheshimiwa James Gakuya, huyu ni Member of Parliament Embakasi North Constituency, tayari ashafika katika studio zetu za Radio 47. Mwingine atakuwa ni Gigi Kagombe, Member of Parliament Gatundu South Constituency, ambao kufikia hivi sasa bado hajafika katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Lakini kwa sababu Mheshimiwa James Gakuya ashaingia, straight away tunaanza na Mheshimiwa James Gakuya.
Ndio. Karibu sana katika studio zetu za Radio 47, Mheshimiwa James Gakuya, Embakasi North Constituency Member of Parliament. Tumefurahi kuwa nawe katika studio zetu asubuhi ya leo.
Shukran.
Kwanza kabisa Mheshimiwa, nilikuona tu kabla tujaingia katika State of the Nation, nilikuona katika takwimu fulani zinaendelea zinaonyesha ni nani ambaye ana uwezo ama Wakenya ama wana Nairobi wanampendekeza kuwa gavana in 2027. Nikaona jina lako pale na tushakuwa na wewe katika studio hapa, sijakusikia ukitaja azma ya kuwania ugavana. Nikasema ama bwana, mbona umemweka Mheshimiwa James Gakuya? Ama ulitangaza na ikanipita jamani mahali azma ya kuwa gavana
Wacha niseme tu kwamba labda wewe
ilimpita
umechelewa. Ulishelewa kushika hiyo randa wakati ilikuwa ikiangaziwa, lakini wale ambaye labda wametoa hizo pendekezo si za kubahatisha, hizo ni pendekezo zimo kwamba
moto moto. Kwa hivyo unawania ugavana 2027, kuwania ugavana chama cha
tuko kinyang'anyironi ya ugavana wa Nairobi. Usijali chama.
Lakini hali halisi ni kwamba
oh, kwa hivyo hauna chama hadi kufikia sasa.
Na unajua sasa hivi mimi ni mbunge wa UDA.
Ewe ni mbunge wa UDA ndio?
Na unajua huwezi kalia vyama mbili kwa wakati mmoja.
Wewe ni mbunge wa UDA lakini pia ni rafiki pia wa former deputy president upande wa DCP.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo ni kumaanisha
Kwa hivyo hapo mbele labda itajipanga.
Itajipanga. Kwa hivyo tuseme kwamba maybe urafiki wenu vile unavyoona na former deputy president Rigathi Gachagua maybe huenda ukavutiwa upande wake.
Nakwambia kwa sababu kinyang'anyiro kija na kinyang'anyiro kitakuwa kwa vitu vyote, ukianzia urais kuteremka kwenda kule chini kwa vyeo vya MCAs.
Yeah. Ndio.
Na nikikwambia nitakuwa kinyang'anyironi, wewe hapo jijazie.
Ndio. Lakini kwa hivyo hautasimama na UDA, Mheshimiwa Gakuya, lakini hautasimama na UDA.
Ukweli ndio hiyo.
Ukweli ni kwamba hautasimama na UDA.
Ukweli ndio hiyo.
Amesema jijazie, jijazie kama CDA basi tuko katika DCP.
Mheshimiwa James Gakuya, tuanze rasmi Gumzo 47 State of the Nation asubuhi ya leo, na ni matamshi yake Rais wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Arap Ruto kuhusiana na future ya taifa letu la Kenya. Tumsikilize kwanza.
Tumekuwa tukiongea hapa, oh, Rwanda wamejenga conference facility, sijui nani amejenga conference facility. If you leave this meeting now and go to Bomas, you will find the people working. We are building the largest, larger than what you have in this region. We are building the largest conference facility. We can transform this nation. Kenya is playing in the wrong league. We shouldn't be in the third world. Kenya should join the countries like Korea, like Singapore, like South Korea in the first world. And we can do it in our lifetime. Shida tumekuwa naye ni small vision. We are making peace with mediocrity and the average. Let's have a bigger vision for our country.
Shida ambayo tumekuwa nayo ni small vision, lakini sisi kama taifa la Kenya hatufai kuwa katika third world, na rais amesema kwamba in our lifetime tutajiona tukiwa first world. In our lifetime inamaanisha kwamba wewe Mheshimiwa James Gakuya, mimi Alex Mwakideu, Emmanuel Mwashumbe hapa, rais wetu Daktari William Ruto, tutajiona sisi kama taifa tukiingia katika first world in our lifetime. First of all, do you agree? Unakubali kwamba tunafaa kuwa pale katika first world kama taifa?
Ukweli mimi nakubaliana kwamba ni uongozi mbaya umeweka Kenya mahali ulipo. Otherwise Kenya katika uongozi wa rais wa kwanza Jomo Kenyatta walikuwa tukiwa tukikopesea fedha Kuala Lumpur. Na leo wewe ukiangalia mahali hiyo dunia iko, hiyo iko dunia ingine, iko dunia ya first world. Kwa hiyo kumaanisha tukiwa na uongozi mzuri na uwe na kitu inaitwa constant, tutafika hapo. Shida ni uongozi. Leo tuko na kwa sababu ukiangalia uongozi wa Kibaki, kama ungepewa miaka ingine 10 ungekuwa umetukaribisha.
Lakini shida ni kwamba kiongozi fulani aking'atuka, sasa ile ndoto inakaa ni kama inakufia hapo.
Inakaa inakufia pale.
Kama inakufia pale.
So hiyo ndio shida kubwa.
No, nimekuambia uwezo wa kufika pale, hakuna watu wamefika pale na umalaika.
Lakini uwezo wa kufikia first world upo.
Ni kujitahidi kufanya kazi na kutumia fedha za wananchi on a prudent manner. Na shida tu ile shimo kubwa ya kupoteza watu kwa mpango. Kwa sababu unaweza kuwa na mpango mzuri lakini utumizi wa fedha ni umechakaa. Kwa hivyo hamwezi fikisha ndoto zenu. Mko nazo lakini hazitimii.
Hivi mheshimiwa, labda ukiangalia ametaja nchi kama vile Korea, akataja nchi kama Singapore na akataja nchi kama Southern Korea. Wewe ni kiongozi, umetembea huu ulimwengu, hata maybe nchi ambazo zimetajwa Korea, Singapore na Southern Korea, maybe umekuwepo pale vile katika ile hali ya matembezi ama katika shughuli zako za kikazi.
Nimetembea.
Umetembea kote pale vile. Ukiangalia hizi nchi, maybe infrastructure na kile kitu ambacho kipo, are we near? Are we near in the country that Mheshimiwa Rais ametaja?
Even though we are not near, we can be there.
We can be there. Thank you very much.
Yes.
According to wewe pia ni mtu ambaye umefanya research mheshimiwa, ni mtu ambaye umeingia katika hizi nchi.
Yes.
Do you think what you are doing right now ndio Korea walifanya kufikia pale wako?
Kuna mambo mengi sana tumeanguka. Hatupangi kwa mipango kabambe.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi mimi huwa mara kwa mara naikosoa kidogo hali ya kampeni kubwa ya kuweza kuuza skills za Wakenya nchi hizo za nje zile zimetembea, zimesonga mbele. Hiyo sio shida, lakini sioni tukiweka kabambe mikakati ya nchini hapa kuinua vitu zinaitwa industrialization. Kwa sababu hata kama tukitaka kupeleka watu wakiwa wakihitimu kwenda nje, tutapeleka wangapi? Kwa sababu ukiangalia kila mwaka kuna zaidi ya karibu nusu milioni wale wanatoka kwa makoleji na wale wanatoka kwa university. Ikiwa tutagoja tu nafasi za kuwasafirisha hawa wote, kweli tutawasafirisha lini? Ikiwa tukiangalia tangu serikali hii kuje na mpaka wa leo, nimeona kulingana na pendekezo zao ni kama hata hatujafikisha watu nusu milioni. Na ikiwa hata hiyo nusu milioni, sina hakika kwamba hizo figures ziko kwa uhakika, kwa sababu nimeona kukiwa na kelele mingi kwamba watu ambao wameitiwa hizo nafasi wamekwenda wamepeleka stakabadhi na kila kitu, na kwa ikifika kwa usafiri hakuna.
Hivi
So kwa hivyo mimi nikisema mahali tuna shida ni kwa sababu hapa nyumbani we are not planning how to revive industrialization, kwa sababu we are become a dependency kwamba unaona watu wa biashara wanatoa dola Kenya kila siku wakipeleka China, wakinunua China wakileta. Sababu gani? Kwa sababu mzigo China cost of production is cheaper. Kwa hivyo hizo products zinatengenezwa na bei ya chini, kuileta Kenya utakuja na uze na upate faida. Kwa nini sisi kama Kenya hatujiulizi mbona bidhaa tunazoziudia hapa zinakuwa bei ni juu sana kuliko bidhaa zinatoka nje? Na lazima serikali ijiulize, where are we going wrong? And first and foremost, we must ask ourselves, because we have this manufacturer, why are they closing their business in Kenya?
Why are they closing?
One, One, tukubaliane kwamba lazima tuangalie tax regime.
Why? Where are we going wrong? And why are they closing the businesses in Kenya? So tax is an issue.
Yes, tax is an issue.
Tax is an issue.
Number two ni kitu inaitwa industrial power. Ikiwa ile rates za stima unauzia mtu wa kiwanda leo hapa, akienda Ethiopia anapata mara 5 cheaper, akienda Uganda anaipata mara 4 cheaper, akienda Tanzania anaipata mara 4 cheaper.
Ndio.
Hata avumilie hapa namna gani? Na unajua soko yake anataka akiunda kile ataunda leo hapa kiweze kuwa na competition na kile kinaundwa Uganda, Tanzania na majirani.
Ndio.
Ikiwa yako bei ya cost of production iko kule juu, utauza wapi?
Okay.
Katika soko.
Kuna kitu ambacho kinaitwa Vision 2030. Vision 2030 ilikuwa ni miaka 30 ya kubadilisha hii nchi completely.
The budgets were there, the planning was there, tutaianza upande gani, tuipeleke upande gani, ni vision ilianza wewe mwenyewe ukiwa, maanake ni vision ilianza wakati wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Maybe kufikia hivi sasa unaweza kuzungumzia namna gani? Because hizo ndo visions zilikuwa zinatupeleka katika hii level ya Korea, South Korea, China, Singapore na kadhalika. Unaweza kuzungumzia namna gani?
Ile kitu ningetaka kusema ni kwamba nchi ambayo inataka kusonga kwa hiyo style ni lazima hata kama ni kukopa madeni muwe na very limited debt.
Ndio.
Lakini ikiwa nchi haiwezi jifanyia any flagship project kwa its own domestic resources, ni lazima hata kama ni barabara twende tukakope, kama ni kiwanja ya mpira lazima tukakope, kama ni kujenga damu lazima tukakope. Yaani ni kama tuko katika jela ya kifedha, kwa sababu ukiangalia no, ukiangalia tukubaliana hiyo conference it is under PPP.
Lakini rais amesema hii Bomas anaitengeneza kwa pesa za hapa hapa nchini. Bomas of Kenya. Hiyo conference amesema kwenye sauti yake hapa.
PPP huyo ni mfadhili amekuja na pesa yake, hiyo si pesa ya Kenya.
Tunakujengea alafu tunakata.
Tusitanganyane.
Tunachukua ushuru.
Hiyo ndio ukweli wa mambo. It's under PPP. Na nikwambie route ya PPP si mbaya, kwa sababu haiwezi kusukuma nchi sana kama mkopo. Afadhali mtu kama huyo aje ajenge, aanze kujilipa polepole, ile ingine sisi tukiendelea. Hata kama ni barabara kama hii ya Rironi, once you go PPP is even more cheaper economically kuliko kwenda kukopa pesa China, tulipe tuweze kulipa na interest na bado hiyo barabara hakuna kitu inaleta. Ni vizuri kama barabara kama hiyo tuseme iwekwe toll, hiyo toll ijilipe yenye kwa muda fulani.
Alright.
Hapo hakuna hatuja sukuma uchumi.
Ndio.
Lakini tukienda kukopa kila wakati mwisho wa mwezi, baada ya kuokota hela, ni lazima kila wakati unatuambia ati charge number 1 ni kulipa madeni ya nje, charge number 1 ni kulipa madeni ya nje. Hata tukafika mahali mpaka tukasahau kulipa madeni ya wenyeji. Na ukiangalia ni kwamba serikali isipofikiria kuinua, kufikiria kuweka katika bajeti ilipe madeni ya wenyeji, shilingi iweze kuzunguka, tutakuwa bado tunalia uchumi. Uchumi hatuisikii, tunasikia inflation iko sawa, lakini pesa haiko kwa mfuko.
Unaamini Mheshimiwa Gakuya kwamba His Excellency the President Daktari William Ruto anaweza kusaidia kutufikisha katika hiyo first world country?
Ndoto yake akiwasiliana na Wakenya, Lakini peke yake hawezi.
Ndio. Akiwasiliana na Wakenya. Peke yake hawezi.
Hawezi kabisa.
Lakini akishirikiana na Wakenya, akiwasiliana nao,
Akishirikiana na Wakenya, hakuna ndoto ngumu ukishirikiana na wenyewe, kwa sababu ndoto si yako, ndoto ni ya wenyeji.
Tuingie katika swala la by elections, msikilizaji, na mimi ningependa sana kuuliza hili swali kwamba kuna by elections zinafanyika kadha wa kadha katika taifa letu la Kenya, na wewe ni mwana UDA, na katika kwa mfano eneo lile la Mbeere, eneo la Mbeere pale, wewe ni mwandani wake former deputy president Rigathi Gachagua na ndio party leader wa DCP. Nilitarajia kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana sana akishikilia siasa za mlimani kwa muda mrefu, Mbeere nayo iko katika eneo la mlimani. Nilitarajia sana kumwona pale akiwa anawania ama ana mwaniaji mmoja pale ambaye kuonesha sasa ubabe wake katika eneo la mlimani, lakini hayupo pale katika kiti cha ubunge cha Mbeere. Chama cha DCP hakipo pale. Sijui ni kwa nini.
Ukweli wa mambo,
Ndio.
Chama cha DCP hakipo pale.
Ndio.
Lakini nataka kusema ikiwa vyama ambao zimeungana zinazojiita vyama upinzani
Ndio.
ziko kati yao na chama ya DPK, Wiper, DCP, DP na chama ya Madhakara na zingine, sioni makosa ikiwa kati ya wale wanaungana pamoja wakiangalia usembe wa ushindi na waone kwamba wakiweka kila candidate kila moja kwamba kuna urahisi wa kung'atuliwa. Kwa hivyo ni vizuri kukubaliana kama hizo vyama, kwa sababu sidhani dialogue is always important. Mkikubaliana na mpime, mjue Ni candidate gani ana umaarufu sana. Sasa mimi nikiangalia mbinu na sababu zile walifikia ni kwamba umaarufu wa chama ya DCP katika pale mbele iko juu kabisa, kwa sababu iko karibu 50 thuluthi. Lakini candidate yule wakati Muturi na Gachagua walikubaliana, let us do an independent poll. Hiyo poll ikampatia yule Karis, yule candidate wa Muturi 39%.
Newton.
Candidate wa Gachagua akawa at 20. So wakiangalia wakaona mtu ana umaarufu wa kushika kiti haraka ni huyu. Kwa hivyo ni mzuri kama team, kwa sababu let me tell you, you may be in the right party, but in fact also candidate is very important.
Yes.
So candidate, unaweza kupata candidate ameingia wa independent na vyama zilikuwa na candidate, lakini wananchi wakajua umaarufu ndio tunataka candidate fulani, na wataenda kumpigia mahali ako hata kama ako independent.
Yes. Ndio. Independent.
Kwa hivyo nafikiri hiyo mbinu walitumia ya mbele kuangalia kuunga mkono yule candidate waliona ndio akona umaarufu kiasi mbele ya yule mwingine. Mimi kwangu naona hiyo ni umaarufu mzuri kuliko kubishana wote wawili pale wavutanie, hii iponyoke na irudi kwa UDA.
It is the same thing ambayo imehappen upande wa Malava, by the way, because kuja kuangalia kwa hivi sasa ODM hawajaweka candidate upande wa Malava, lakini they are supporting UDA candidate kutoka upande wa Malava.
UDA. Yeah.
Does it mean kwamba ndo system tutaiona pia katika uchaguzi mkuu ujao wa 2027, ya kwamba kutakuwa na hiyo relationship? By the way, tuko katika muungano, kwa mfano tuko katika ODM, UDA maybe na vyama vingineo, upande mwingine maybe DCP, DAP Kenya, DP na wengineo. Ndio system ambao tunatarajia kuiona sana come 2027, yani kuachiana to support ni nani ambaye ni strong katika ile eneo bunge ama katika county ama katika ward na mengineo.
Ukweli wa mambo, ukiangalia katika rural areas, vyama ambaye zimeungana ni lazima ziwachanie. Ikiwa kama ni pande ya Kisii, labda mumeona umaarufu wa pande ya Kisii, kuenda mfano Matiang'i ako na chama, ni mzuri mumruhusu ajaze makandidate wa Kisii region.
Ndio.
Na kama ni area ya Eastern Kamba, mahali Kalonzo ndio ana umaarufu, ni mzuri mumwachie ajaze candidate. Naye mlima achieni vyama vya mlima. Kama ni Western region, mtaangalia ni chama gani huko ina umaarufu. DAPK ina umaarufu, na huenda kuna county fulani ambaye umaarufu uko pande nyingine. Sasa mnakubaliana, mna zone. Na hiyo zoning ni mzuri kwa sababu itakuwa na uwezo wa kupata viti vingi kuliko mnyang'ane, mng'ang'ano, mng'ang'ano, mpoteze zile mingi.
Unaona uchaguzi utakuwa na aina gani? Unaona kama ni uchaguzi utakuwa aina gani, hususan maybe tuzungumzie Mbeere kabla tuende upande wa Malava. Mbeere kama kawaida, bila shaka ni ubabe kati ya UDA na DP pale vile. Unaona maybe utakuwa na uchaguzi wa aina gani? Na according to you, maybe kulingana na tafiti zako, maanake tayari umesema hata tafiti walifanya wakaona candidate mgani alikuwa yuko juu, maybe who is likely to take the seat?
Uchaguzi kama wa mbele, mimi nitasema ukweli kwamba muungano wa upinzani ukaenda wote, ushikane pamoja mbele, upiganie hiyo kiti, ufanye finishing sawa sawa, utakuja na hiyo kiti. Lakini wakiwachia Muturi peke yake wakosa kwenda kupigana, kwa sababu hata kuacha candidate pia candidate anataka kupewa joto.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hizi vyama zinahitaji zikiwa vile vilivyo muungano, ziende zipepete kampeni vizuri ili ziweze kuweza ile inaitwa last kick na kuhakikisha candidate wao amepata nafasi.
Yes. Yes. Yes.
Tutakuwa na wewe pia ukiwa katika hizo campaign? Are you one of them ambao utakwenda kumkampenia?
Huenda sitaenda. Wewe jua nilikuambia mimi ni mtu wa chama tofauti kwa leo.
Yes. Ni mwanachama wa UDA.
Okay.
Kwa hivyo hata kama nitapeana support, nitapeana ile moral.
Okay, are you going to support candidate wa UDA upande wa Mbeere?
Sita support.
Okay, so hauta support upande wa DP na uta support pia upande wa UDA.
Lakini kile nakuambia nita support financially, nitapeana usaidizi wangu chini ya maji.
Ndio. Yes. Chini ya maji.
Upande gani?
Ni mzuri.
Mheshimiwa James Gakuya.
Usinianike zaidi hapo.
Tutafuatilizia hiyo M-Pesa yako mheshimiwa. Capitation money, kuna shule ambazo hazijapokea mpaka sasa hivi.
Na kumbuka kwamba shule nazo zinakwenda kufungwa in the next one month, lakini kuna shule ambazo pia hazijapata capitation money. Zipo shule ambazo serikali inasema kwamba tayari zimepata capitation money, na kulingana na serikali, nafikiri ni wiki jana tu wenyewe walikuwa wametoa ripoti wakasema kwamba jamani, shule zianze kutuma report kamili kwa serikali ndio ziweze kutumiwa capitation money, kwamba kuna baadhi ya shule tayari zishatumiwa capitation money baada ya kutengeneza ripoti na kutuma na kuconfirm shule iko na students wangapi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Unadhani huo mtindo unasaidia katika kumaliza hili suala la ghost students na ghost schools na kadhalika?
Kusema ukweli ni kwamba kulingana na uchunguzi ni kwamba pesa ni mingi sana zimekuwa zikipotea kwa mlango wa nyuma kwa mashule bandia, na ni vile vile tu nayo katika SHA tuna mahospitali bandia zimekuwa zikipokea mali kwa hiyo mlango wa nyuma, na njia tu ya kuweza kutega na dragnet ya kuwakamata wao ni utafiti.
Ndio. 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 Naam. Ndio.
Na mimi nasema hivi, hatufai kuwa tukiangamiza mtoto. Sasa hivi tuseme kuna watoto very genuine wako kwa shule na ni kwamba wanachelewa na mipango ya mitihani na kadhalika kwa sababu ya kuchelewesha kwa capitation. Na kile kitu serikali ingefanya, ingejaribu kwanza ihakikishe kila shule ambaye hata kama ni hiyo shule, zile shule wako na suspect, hizo ndio wangeweka red, waweke red flag. Lakini shule zile hawana na suspect nazo, wa hizo shule kwanza, hata kama hawatapewa full capitation, zimepewa zaidi ya nusu, hizi shule zote ziwe zinasonga mbele. Na zile ambao ziko suspect isiwekwe, kwa sababu hiyo ripoti kuandika si ripoti ya kuandika mwaka. Hiyo ni ripoti mwalimu ataiandika within a day or two, kwa sababu mwalimu anajua watoto ni wangapi, shule iko wapi, ni nani, who is supposed to confirm kwamba hii shule iko hapa. Kuna county government wanaweza kusema kwa report tunahitaji education officer wa county apige muhuri kwamba hii shule anaifahamu na hii shule ina watoto hawa na iko namna hii. Ama na mwisho DCC wa hiyo region ahakikishe pia ameconfirm hiyo shule siko na apige muhuri. Hiyo sio kitu process ya kwenda more than a week iishe, na watu that recommendation ikifika kwa education watu wareleasiwe pesa yao, lakini zibe kuwa ati hiyo ni kisingizio za kutumia watu pesa.
Maanake kupitia katika NGCDF unakuta kwamba pia wewe ni mtu ambaye unahusika na elimu direct, hususan katika eneo bunge yako, katika constituency yako.
Yeah, kabisa.
Maybe wewe unaifanya namna gani? Good example, wewe unaifanya namna gani? Do you know the number of schools, the students that you have katika constituency yako?
Mimi nakwambia kila shule najua capacity, najua watoto wale wako sasa ni kiasi. Kwa hiyo term ikiisha, unless mtoto kuna watu wamekuwa transferred in the middle, wale wakianza najua kiasi kiwango ni hii.
Okay.
Naam.
Na term hiyo ikiisha, tunafanya the next audit.
Ndio.
Tunajua watoto wale wameingia next term ni wangapi.
Ndio.
Ili hata sisi tukipeana mpaka bursary tuko na mpaka tuna hiyo data. That data is a continuous. Kwa hivyo hakuna ile wakati ati utaniambia ati kwangu shule ati madarasa yangu standard 1 hii shule imechukua wangapi? Lazima nikuambie ni madarasa hii ni 5 na hiyo kila darasa iko na 40 ama iko na 60.
Kwa hivyo ni data ambayo iko available.
It is available.
So according to you, when a PS Education anatokelezea na kutuambia kuna 50,000 ghost schools, unaichukulia namna gani wewe kama kiongozi?
Unajua mheshimiwa,
Kusema ukweli, if there is such ghost number, wale watu wenye ufisadi hiyo hawako nje, wako ndani wa education system. Na kwa hivyo ministry limebebana na hiyo wizi. Kwa hiyo wizi ni wao wa kompyuta hapo na mchangilio.
Ndio.
Ukiona shule hakuna, inatupwa madera na haiko kwa ground, hiyo shule inakuliwa hapa Nairobi. Si ati inakuliwa bali.
Inakuliwa Nairobi.
Mikora haiko bali, mikora iko hapo kwa Ministry of Education. Kwa hivyo wewe kama waziri wa masomo sasa hivi, umejua mashule namba fulani hazipo. Hizo shule ndio unafaa kwanza kuweka red flag. Zile zingine ziendelee, lakini hizi una suspect, si unazijua? Hizo una suspect kwanza simamisha.
Lakini mheshimiwa, kuna swala hapa ambalo serikali imesisitiza kwa muda mrefu, swala la kuhusiana na system.
Ufanye uchunguzi.
Kwamba sawa, hizo shule zimepatikana, zimetumiwa hela na ni ghost schools hazipo, na sawa unasema kwamba pesa zinaibiwa hapa Nairobi, lakini zinaibiwa kupitia kwa system. So lazima hiyo system kwanza ibadilishwe, manake unaweza kuwashika hata watu watano ambao wanaiba hizi pesa, lakini system ikiwa ni ile ile, kutakuwa wezi wengine watano, kesho kutwa wezi wengine wa sita, na kesho kutwa na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi wanasema hapa kutoka wizara, naangalia katika gazeti kwa mfano la Daily Nation, wanasema learners miss funding as 1900 schools file faulty data. So 1900 schools zimefile data ambayo ni faulty kutuma kwa Ministry of Education ndio wapatiwe capitation money, because ministry imesema hatutoi capitation until you send data that is correct. And some schools that have already sent correct data wametumiwa capitation. Kuna hawa 1900 bado wametuma faulty data, hawajatumiwa capitation. Who do you blame here? Do you blame the ministry or do you blame the schools?
First and foremost, principal, unaitwa principal wa shule because you are the head of that particular institution.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo unafaa kuwa unaelewa ni nini mahitaji inahitajika. So ukiambiwa report, data yako unayo, it is all, either it is in hard copy or because today we have both soft and
And hard.
And hard copy, yes.
hard copy. So hii hata si kitu uniambie utaenda kuhesabu watoto 1 1 1 2 3 because you have the data with you.
Yes.
Unajua darasa hii iko na watoto 10, hii darasa iko na watoto 20. So ukiwa ulifile a faulty data, unless wewe ulijaribu kucheza ukaweka watoto hawako. Kwa hivyo kama darasa iko na watoto 10, hakikisha ile ripoti yako inasema watoto 10, lakini ikienda isema watoto ni 30 na watoto ni 10, yeah, that's a faulty data.
Mimi naulizaje
Lakini kushika haya mikora ni rahisi kwa sababu pesa yote inaendaga kwa bank, inalipwa kwa bank.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo bank ina signatory of the account. Hawa watu signatory, hawa wana withdraw pesa ni wa Kenya, hawako ng'ambo. So kukamata hawa watu ni hawa. Kwanza funga hizo accounts ukiwa ministry, toa red flag, pesa isitoke kwa hizo account na ujue who are the directors.
Now it's very simple. Kwani wewe pia unaachilia capitation without confirming the right data? The right data. Tutoke hapo kidogo tuende katika NGCDF. NGCDF kwa hivi sasa, mheshimiwa, kuna mtu ameenda kotini. Anasema kwamba vile mnataka kwamba ingie katika katiba na ikuwe sheria, ameenda kotini katika ile hali ya kuseek. Do we go to referendum ndio NGCDF iingie kama sheria katika katiba ama kuko namna gani? Hili swala unaliona namna gani?
Ni vizuri tuelewane. Yule mtu wale watu ama ile kamati iliunda katiba ya Kenya ile tunayo sasa hivi, walipeana mwelekeo.
Ndio.
Kuna zile vipengele wameweka ati kwamba hii huwezi guza bila kwenda referendum.
Referendum, ndio.
Kama sasa hivi bunge, ukibadilisha structure ya bunge hauwezi kuibadilishia bunge. Hiyo lazima urudi wapi?
Kwa wananchi.
Referendum.
Referendum. Lakini kuna vipengele ambayo zimepeanwa mlango na katiba inasema Parliamentary Act. Kwa hivyo bunge imepewa nafasi, kwa hiyo Parliamentary Act they can do amendment and entrench to the constitution through the right process, ile ya 2/3 of parliament. Hiyo barabara iko, lakini kuna zile mijadala inaweza pita kwa through Parliamentary Act na kuna mijadala lazima iende referendum.
Katika referendum. Sasa hii unaona itakuwa namna gani?
Hii ya CDF, hakuna mahali inauliza kwenda referendum.
NGCDF. Mheshimiwa James Gakuya, tuangalie kaunti ya Nairobi kidogo. Majuzi kumekuwa na changamoto pale, kumekuwa na issue kuhusiana na gavana na baadhi ya MCAs wakaweka sahihi pale katika jitihada za kumwimpeach gavana, lakini wakaongeleshwa baadaye na hizo jitihada zikaambulia patupu. Sasa hivi hakuna tena ile impeachment motion. Hilo swala ulilichukuliaje? The way it was handled mpaka sasa hivi kumetulia, ulilichukuliaje kama mwanasiasa wa Nairobi?
Jambo moja, ukipea mtu nafasi ya kazi unaamini kwamba ataitekeleza. He has that ability to perform to such a designation. Na tuseme kwamba ukiona kaunti ya Nairobi imetia vidole zaidi ya 2/3 ya kumimpeach governor, hiyo inakwambia Kuna uzembe wa kazi pale ndani. Kwa hivyo huwezi kuwa watu zaidi ya 2/3 wanakuonea bure. Na uzembe yule mkali mkubwa kabisa ni service delivery. Na ni kweli ukiangalia Nairobi, ukisonga utakuta mabarabara mingi, barabara za lami zimefungwa, takataka zimejaa kwa barabara na hazizendi, hazisombwi, haziendi, zinaozea pale. Hiyo ni uzembe wa kazi. Ukiangalia mashtaka yale yalikuwa MC wanasema project wakipewa katika every budget na project zipeanwa zianze kucommence kwa mitaa yao.
Ndio.
Hizo project kandarasi kuna mahali inafika unafaa kulipa certificate hii ya kwanza ili uendelee, kwa sababu si lazima umalize kandarasi mzima ili ulipwe.
Ndio.
Sasa mtu akiinvoice hakuna malipo mwezi wa kwanza, hakuna malipo mwezi wa pili, hakuna malipo mwezi wa tatu. Ikifika kawaida contractor anatoroka.
Atoroka.
Ili ndio pale ikiwa white elephant. So kama ilikuwa ni barabara ilikuwa imebagwa hardcore, watu wakananga hardcore, wakananga hardcore, wachoke.
Ndio.
Mpaka kwingine kama kwangu nalazimika kuandika barua kwa county kuwauliza, kwa sababu kelele imezidi, watukubalie tumalize hiyo barabara.
Barabara.
Na mingi tumefanya hivyo. Kwa hiyo hii uzembe ni mkubwa. Na swali ile inashikaga ni kwamba budget zimefanyika na hela zimeokotwa, na hata kama hamujafikisha ile inaitwa projection, ni kwamba pesa mumeokota.
Ndio.
Kwa nini mnafanya tendering ya project ambayo pesa hamko nazo tayari? Kwa hiyo usione haja ya hata kama budget yako inakukubalia, unafaa kuenda kufanya tenda mfululizo pa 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 ya project na hizo pesa hujaokota.
Ndio.
Kwa sababu mwaka ni mkubwa, enda na priorities. Ile hela umeokota kwa muda huu, unaorodhesha project zile utaanza nazo, usikiendelea na zinaisha na unalipa hizo zingine zikiendelea, ili kama kuna project ambayo sitabakia bila tenda.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hivyo hakutakuwa na pending bill.
Kando na zile pesa ambazo Nairobi inakusanya ama inapewa na national government kila mwaka, mwaka wa 2024 na 2025 ilivyoonekana na Auditor General, Nairobi ilikuwa nambari moja katika collection on source revenue, ikiwa imecollect over 13 billion on source revenue, over 13 billion in a period of one year, apart from ile ambayo imepewa na serikali. Wewe kama kiongozi wa kaunti ya Nairobi unaona kama county kwa huo mwaka inapiga kazi inavyofaa?
Kusema ukweli ni kwamba tegemeo lao ni close to 20 billion pesa ya kutoka kwa devolved from the national treasury.
Yes.
Na ikiwa Nairobi itapokea 20 billion na imeokota kama 13 billion, that is close to 33 billion.
Yes.
But the mistake here is that their main budget was reading 43 billion. So if at the end tail watakuwa wameokota 33, watakuwa na deficit ya 10 billion.
Ya 10 billion.
Ya 10
Yes.
So what they should not do, they should not tender projects that are above the level of their collection.
billion ndio.
So what they should do, na ndio hiyo ndio ni kuhakikisha kwamba pesa zile wanaokota zao domestically, hizo pesa wanalipa mishahara yao, kila kitu inahusiana na malipo ya county.
All right.
Okay.
Ndio.
Lakini kama ni main project, ile pesa inatoka kwa serikali kuu, hiyo pesa inaenda kwa miradi.
Yes. Kwa miradi.
Na ile pesa kwa sababu lazima ifike, ile pesa ndio unafanya tendering ya project.
Okay.
Ukiwa na kitu inaitwa surplus, kwa sababu utaweza ukokota uwe na surplus, ndivyo unasaa kuongeza miradi zaidi kulingana na ile surplus uko na, so that we can avoid accumulation of pending bills daily.
Uko nayo.
Kwa sababu sasa ukitenda mpaka hii 10 billion huku iokota haikuwa na umefunga mwaka na tendering umefanya, kazi zimefanywa za 10 billion na hakuna pesa, hizo pesa hazikuokotwa,
That's
Hazikuokotwa.
italazimika hiyo yote itaingia kwa pending bills.
bills ndio.
Sasa yes, ukienda mwaka ingine na another pending,
Za the following year. Deni.
So we
ukienda mwaka ingine sasa hiyo ni ndio nakwambia.
tender more than what we had.
In fact, what they should do first of all and foremost is to do their own targets. Wajue katika parking how much do we collect in estimate, in rates how much do we collect in estimate, in water how much do we collect, in hospitals how much do we collect in estimate, so that unajua what is our main target.
Ndio. Ndio.
Wacha kuweka budget ya 50 billion na ukijua hautaweza kuiokota.
And then you work within kucollect.
So then deal with what you are sure of, ili punguza miradi, Ufanye miradi ile ambayo itawezekana kulingana na uwezo wako wa kuokota, na that way utakuwa umeokoa mapending bill na shida ya kwa sababu sasa watu walifanya biashara, ulishindwa kuwalipa, wameweza kuauctioniwa kwa sababu walienda kukopa ili wamalize biashara.
Ndio.
So that's where we are going wrong. Tuna chew more than what
We can swallow.
We can swallow.
we can swallow.
Thank you very much.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa James Gakuya.
Tena kwa mpigo zaidi ndo Gumzo 47 asubuhi hii ya leo.